Kikisii labda wanisengenye nitawasikiza. Musician na tena graphic designer, lakini pale campus nilisomea ualimu.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, see amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Yes, watu wangu mambo vipi? Siku zote nakwambia kwamba tia bidii katika shughuli zako, fanya kazi. Kama ni kazi unafanya, kisha kwamba unafanya kazi yako katika njia nzuri zaidi. Acha kukaa tu hivi kama wewe ufanyi kazi eh? Fanya kazi, mambo yanakuwa mazuri. Be creative katika maisha yako. Mimi jina langu ni MC Wessy and this is Wessy TV, the best vibe siku zote, ambapo natembea kuhakikisha kwamba nakupa uhondo zaidi ya uhondo. Leo hii nina muungwana hapa, jamaa rafiki wangu, tukasema leo tunaifanya haraka haraka. This is my guy. Wengi mnamtambua, but yuko hapa kutuambia mambo mengi. Mambo vipi?
Niko fresh kaka.
Jina lako nani?
Jina langu Moses Odhiambo, ila wengi wananijua kama Kochola Moses.
Kochola Moses, kwani Kochola si jina lako?
Kochola jina langu ndio linatoka kwa jina la Ochola.
Ochola.
Ochola sasa brand name inaileta inakaa Kochola.
Me I thought kwamba hili ni jina lako la kizungu linaungana Kochola Moses.
Not really.
Yeah.
Kochola sasa nikisema Kochola ni kama kumaanisha kwa Ochola.
Oh, kwa Ochola.
Mwanzo ile venye mtu anasema Mwawesi.
Oh.
Sasa hiyo ndio ile Kochola.
Okay.
Hiyo imekaa kama brand name. But kwa katika ID ni Moses Odhiambo.
Moses Odhiambo. Moses Odhiambo anatoka pande gani?
Moses Odhiambo natoka upande wa Rongo Kamagambo pale Migori County. Yeah.
Hapa tu karibu, mimi I thought ni Kisumu.
Hapa karibu tu, si mbali sana.
Kwa hivyo Kikisii unakijua jua ama inakuwaje?
Kikisii labda wanisengenye nitawasikiza.
So si rahisi.
Si rahisi wanisengenye mwanzo. Naelewa mengi ila hapo kwa kutamka ndo tatizo kidogo.
Wewe wengi wanakujua kama hasa sana sana pale kama graphic designer. Graphic designer, alafu wengi wakaanza kukujua hivi majuzi, sijui kama ni hivi majuzi wanaweza kukujua kwamba this guy is a musician, is an artist.
Yes.
Yani yeye ni mwimbaji. Eh? Yani hizo kazi zote mbili unazipiga zote kwa pamoja.
Yeah.
Ndio maana hata leo hivi nimekuleta hapa ndio wengi wakujua kwamba huyu Kochola Graphics ni anatokea wapi, alisoma wapi, na maisha yake yamekuwa namna gani, yamekuwa anapanda shuka ama tu ni maisha tu mazuri tu ama inakuwa namna gani? Hebu tuambie kwanza kabisa ulisoma shule gani? Shule yako tu, shule yako ya msingi.
Shule ya msingi nilisoma kule Rongo, shule inaitwa Kamondi Primary School. Ila nilianza na academy fulani ilikuwa inaitwa Sarah Best Academy, nikamalizia pale Kamondi Primary School. Yeah.
Are you the first one? The first one kwenu?
I'm the first born boy.
Najituma.
Yeah.
Ndio maana
Yeah. I have sisters in front, but unajua mwanaume hata ukuwe watatu, wasichana wakiwa mbele wako, ili bado unakuwa kama first born.
wewe ndio first one. Okay.
Sasa ndio maana lazima tujitume hapa na pale, tuone mambo inaendaje.
High school ukasoma wapi?
High school nikasoma, nilianza shule pale, shule fulani mixed school pale Kisii inaitwa pale Oyugis. Pale kwa not nilianza Agoro Sare High School na nikamalizia shule fulani pale Oyugis panaitwa Nyang'ela Mixed Secondary School.
Ukamaliza kutoka hapo.
Yeah.
High school ulikuwa unasumbua ama wewe ulikuwa unajua wewe ni mtu unakuwa ni kama uko focus tu kwa kazi zako. Wewe ulikuwa vipi? Hebu tuambie.
Mimi pale high school I was a very disciplined boy and mwanzo nilikuwa mdogo, nikiingia high school sikuwa mrefu hivi. Nilikuwa mdogo sana pale ninapoingia high school. So na nikiwa venye niliingia high school, mi nilikuwa mtu dedicated, ule mtu anapenda Kristo. Mwanzo familia yetu babangu ni mkali, ule mkali wa Simba. Ule mtu hata tulikuwa tukiwatch TV hivi tukisikia anakuja, unazima TV, au ngoji uambiwe kaka.
Zima hizo vitu.
Umeshapotea, umejifanya ni kitabu hapo na hapo. So was very focused even as early as form 1 nilikuwa prefect. Actually high school, all through high school nimekuwa nikikuwa tu leader leader hadi pale nilipomaliza form 4.
Right. Yeah. Pale ukamaliza form 4 and of course ukaingia college ama university.
Nilimaliza form 4 Nikaingia campus sasa. Nilisomea pale Mount Kenya University, maeneo ya Thika kule, na nikamaliza. Mimi mwenyewe watu wananitambua kama musician na tena graphic designer, lakini pale campus nilisomea ualimu, English literature degree. Yeah.
Right. Where did this come from? Because now you are a teacher, you are doing something different. Mambo ya graphics ulianza kujifunzia wapi? Ulisoma, uliingia class ukasoma ama ilikuwa vipi?
Mambo ya graphics, mimi ni ule mtu upenda kujaribu new things. Mwanzo hata pale campus I did a lot of things. I normally sponsored myself. Pale campus mimi ni ule mtu upenda nikijua kitu inaweza nifaidi, ina maana hata isiponifaidi leo ila itanifaidi kesho. I normally find a way ya kuiweka into something. So nakumbuka into practice.
Into practice and inaleta pesa.
Yeah, so mambo ya graphics pale I think ni around hapo 2020 nilipatana na rafiki yangu fulani pale kwa WhatsApp groups tu, pale WhatsApp groups za kawaida. Nikaona mtu naye amepost pale akisema wako na nini yao fulani ya WhatsApp, watafunza watu graphic designing, ni ulipe tu pesa kidogo, which ilikuwa 500.
Kidogo.
Ule mjamaa alikuwa Nigeria, akaweka nini hapo ile tu wanasema risk ndio uone kama itawezekana.
Uone kama itawezekana.
Nilikuwa na pesa zangu kidogo hapo, nikasema wacha nilipe hata kama hatujuani na huyu jamaa, tuone kama atatueleza kidogo kidogo. Actually nililipa, ikachukua wiki moja, tukaweka kwa WhatsApp group. So jamaa alitupea basics kidogo tu ile kufanya graphics. So from there nikaona yenyewe kumbe ikaniingilia. Mimi hupenda art sana. Mwanzo hata poetry pale mimi hukanyaga vizuri sana. Kuandika nyimbo niko sawa.
Unaweza ukaandika script.
Yeah, I do a lot of even script.
Unaweza kuandika script ya movie.
Yeah, ile script ya movie hizo tunafanya zote.
Takutafuta basi ndugu yangu.
Inafaa unitafute.
Yeah.
So after that ndio nikaamua sasa kujifunza pole pole. Mwanzo graphics, naturally I believe that I'm perfect kwa watu nimewafanyia kazi nyako wameona, but I perfected it from just learning it on a layman ground. Ile like after pale, so unaona YouTube kuna zile tutorials hapa na pale. That is how I learned and it became actually ndio ni kama kitu inanilisha leo hii. Hata watu wengi wananijua kama Kochola Graphics Center. Hiyo jina la Moses kidogo inawasumbua walifahamu.
Walifahamu. Pia mimi nilisilifahamu, lakini ukituma pesa ndio unakuja kukumbuka kumbe this Moses.
Kumbe this Moses ndio Kochola, eh?
Okay.
Yeah, so that is it.
Alafu sasa ukawa umeanza kuwa pale. Kwa hivyo ukiwa pale university ulikuwa unatengenezea wasee ma graphics, whatever whatever, ma posters.
Yeah, maposta kidogo kidogo. Mtu akitaka maybe hata afanyiwe CV kidogo kidogo. Tulikuwa tunafanya tu pole pole, ile tu ya kufurahisha.
Okay.
Nimetengeneza poster hadi na 50 bob. Ile mtu anakuambia nitengeneze ile ya free.
Nitengeneze
Yeah, so we did them. Na wanasemanga practice does what makes perfect.
makes perfect.
Through that nikaanzisha tu kampuni yangu kidogo kidogo kimchezo, na ndio ikashika.
All right. Na ndio hiyo ikashika tu, hiyo ndio ikawa moto.
Mwanzo wanasemanga you keep trying, itajipa siku moja.
Mambo na graphics ya kuingia pale. Maybe when did you record the first song?
Yeah, mam, hapo kwa nyimbo, my first very song nilirecord in 2019. It was, I'm not 2019, 2017. It was a Luo song. So I recorded it, ila naelewa changamoto ya pesa hapa na pale. Nilikuwa nafanya hivyo moja inakawia kidogo, ndio unaenda una record tena. Sasa most of the time nilikuwa na nyimbo zile nimeandika mingi sana, but ukienda kama event unaimba live hivyo hivyo. So my first very song I recorded back in 2017.
So people knew you as an artist even now. Actually, you do amazing pale kwa nyimbo, kwa uimbaji wako, and it's a very good thing that you are doing. Maybe kwa haraka zaidi watu wakihitaji nyimbo zako, manake kama kuna wimbo ambao ulitoa juzi ulikuwa unafanya vizuri zaidi, sijui wanaweza ukazipata namna gani?
Nyimbo zangu ziko pale YouTube. Mtu akiklik tu pale YouTube anatafuta Evangelist Kochola Moses, niko pale kwa wingi, watapata nyimbo zangu pale, watabarikiwa zaidi.
Watapata pale na watabarikiwa zaidi. Alright, maybe kwa kazi hiyo yako yote, naomba tukimalizia, maana naona giza linatupeleka mbio mbio. Ni changamoto gani ambayo unapitia? Moja tu.
Changamoto ni mingi, ni mengi, ila tunajaribu kuzitegua. Unaona, kama kwa kazi kama tuseme ya graphics, unaelewa sisi ni wale watu tunajiuza online most of the times. Labda unapata client ako hata Turkana, hamjawahi fanya kazi na yeye, ila amepata kazi yako online na amefurahishwa. Sasa unapata trust issues, unaona?
Trust issues.
Trust issues.
Okay.
Trust issues, ile mtu ndiye akutrust akupe kazi inakuwa ngumu. Ila Mungu naye anakuanga nasi. Unapata kuna wale marafiki na wanatuongea vizuri, pia kuna wale watawaongea vibaya. Changamoto pia ziko, saa zingine unapata maybe umeplan ufanye na hivi haiende venye imepangika, ila Mungu anatutendeanga mazuri, tunasonga.
Ndio hivyo, ndio hivyo ndugu yangu. Singependa tuendelee zaidi maana naona muda umetupotelea sana. Mvua imenyesha Kisii sana na kumenyesha zaidi. Lakini maybe what are your plans this year as far as music is concerned, as far as your graphics is concerned? Are you planning to change your creativity or what?
On the song part, this year I had a plan of doing a Thanksgiving just to celebrate my 7 years in the ministry. Actually, I've been in the ministry for 7 years, but I've never done a launch or a Thanksgiving or even a Sabbath just for me. I was planning for one this year, which I'm hoping that God will help it, uplift it and go through. We are still facing a few 1, 2 or 3 challenges, but we hope God will manage it. Over my company, Kochola Graphics, this year I'm planning to expand because right now already I'd moved to Kisii and have created a good ground. We have an office there in Nairobi. We have another office in Rongo and Oyugis. And now we have one in Kisii. I'm planning to extend more and expand it and make it big.
Okay, and make it big. I tell you.
Yeah.
I tell you, watu wangu nakwambia kwamba ukihitaji mngwana huyu Kochola Moses, bila shaka sijui kama unaweza kutupia namba yako ya simu ili kwamba waipate vizuri, wakutafuta wakupe kazi. Kama ni kuimba pale, you can go and sing maybe in an event, mambo yanakuwa mazuri.
Labda wakuelewa Kochola Graphics anafanya nini. Kochola Graphics ni mtu anafanya mambo ya graphics na bado anafanya printing. Ukitaka printing ya hoods, banners, t-shirts, anything tu ile unataka kuprint, anything printable, hadi masahani, vikombe, kila kitu tu tuna print pale. Na wananipata mimi ninalo just a single number, that is 0758645778.
Okay.
Iko kila mahali.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. Watu wangu, yani ni giza tu limeingia, lakini tunasema pole kwa hilo. But I think next time ndugu yangu tutatafutana vizuri mapema, tuketi vizuri, tunywe soda, alafu tuongee mengi zaidi. Lakini I wish you all the best, my brother. Mungu akulinde na akutunze. Watu wangu wa Wessy TV, Mwenyezi Mungu awatunze na walinde siku zote. Hakikisha kwamba una subscribe hapa ndani, maana this is a new channel ambayo tunaitaka ifike road to 1000, itakuwa inapendeza zaidi tena sana. Mimi jina langu ni MC West, the Test You Treasure. Alafu nyuma ya kamera si mwingine bali ni Lamo the Director. Kwa heri kwa sasa.